Wahudumu wetu wa afya sio wote wazembe, kuna baadhi ni wazuri, lakini wengine ni wazembe sana na dharau ndani.
MSIMAMISHE KAZI. Manake naona haya maneno walioongea wananchi hapa sio madogo.
Naitwa David Mchaga, mkazi wa kijiji cha Mirumba.
Mchaga.
Mimi kuna siku moja nikiwa natoka shamba na vikuni vyangu, nafika pale eneo la zahanati nakuta kuna kijana amelala kule ndani. Pia kuna dada yake binti hivi anahangaika na wahudumu wa afya. Sintopenda kusema ni mhudumu gani kwa sababu anaeleweka hapo. Unaona? Yule binti akawa anahangaika kuwaomba msaada kwa kaka yake, lakini hawakutoka, wakiendelea kutizama mpira. Mimi mwenyewe nikatua zigo langu la kuni, tunaangalia ile hali inavyoendelea. Kiukweli ilitusibu sana, lakini kwa sababu ni nje ya uwezo wetu, pengine ni nje ya uwezo wetu, tukaliacha kama lilivyo. Yule binti akawa anatafuta sasa namna ya pikipiki ili kumkimbiza Usevya. Sasa kwa hili japo nimekuta kuna wajumbe wamezungumza, na mimi nasisitiza kwamba wahudumu wetu wa afya sio wote wazembe, kuna baadhi ni wazuri, lakini wengine ni wazembe sana na dharau ndani.
Hatuwezi kuwa na watumishi ambao wanafanya kazi wanavyotaka wao. Ukishaajiriwa serikalini unafanya kazi kwa mkataba na unafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Na ni lazima mwananchi anapokuja kuhitaji huduma apate huduma wakati huo bila kujali ni muda gani. Sasa haya maelezo ninayoyasikia hapa hayafurahishi kabisa. Kama kweli kuna mtumishi wa umma tena sekta ya afya anayefanya hivyo, hatufai kabisa kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kachukue hatua zinazostahili. Fanya uchunguzi, unda tume ichunguze, na ukibaini haya yanayosema kwamba yana ukweli kwa 100%, chukua hatua kali za kisheria. Tena za haraka, sio hatua za kusubiri wananchi waendelee kuteseka. Chukua hatua ili kuwa fundisho kwa watumishi wengine ambao wanafanya kazi kwa mzaha katika maeneo yetu haya. Kwa hiyo ndugu zangu, hili naomba mtuachie kwa sababu mambo haya yanakwenda kwa taratibu fulani, lakini pia tusije tukamuonea mtu wala tusije tukampendelea mtu. Tunakwenda haki bini haki. Mkuu wa wilaya afanye uchunguzi, na akishafanya uchunguzi achukue hatua na anijulishe amechukua hatua gani kwa mtumishi huyo. Lakini hatua ya haraka kabisa, kama hapo hakuna athari za kusema kwamba akisimama itakosekana kabisa mhudumu, MSIMAMISHE KAZI. Manake naona haya maneno walioongea wananchi hapa sio madogo. Chukua hatua za kumpumzisha kazi wakati ukiwa unaendelea na uchunguzi kugundua kwamba kweli amefanya makosa hayo au hali halisi ikoje. Tumeelewana Mheshimiwa DC? Kalifanya hilo kwa haraka, na mkurugenzi huko hapa umesikia maelekezo haya, kafanyeni. Niwaombe sana watumishi wa umma, tunapotoa maelekezo kayafanyieni kazi. Tunawatumikia wananchi hao wa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ni lazima tusikilize wana changamoto gani, wana kero gani, na tuzitatue kikamilifu. Sio kugusagusa alafu nyingine tunaziacha, matatizo yanaendelea kuwepo. Kwa ndugu zangu, hili la zahanati litashughulikiwa kikamilifu. Naomba mtuamini, muiamini serikali yenu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mirumba oye!
Oye!